Karibu kwenye ukanda huu wa Uchumi Zone. Kubwa ni serikali imeonya kuendelea kufunga na kuyachukulia hatua za kisheria baadhi ya maduka ya nyama kote nchini kutokana na kushindwa kufuata sheria na taratibu za biashara hiyo ili kuweza kulinda afya ya mlaji au mteja. Taarifa ya Hababi Mohamed kutoka Arusha inasomwa na Jacqueline Kombe.
Waswahili husema mtu ni afya. Kauli hii inajidhihirisha kutokana na viongozi wa bodi ya nyama nchini Tanzania kuendeleza zoezi la ukaguzi wa maduka ya nyama jijini Arusha, ambapo kaimu msajili wa bodi ya nyama Tanzania Imani Sichalwe amesisitiza kutoendelea kutumia magogo ya miti katika uchakataji wa nyama kwa maslahi ya mlaji.
Tunasema magogo hayatakiwi kukaa buchani kwa sababu nyingi za kiafya. Sababu ya kwanza tunasema kwamba gogo halisafishiki. Huwezi kulisafisha gogo kwa namna yoyote ile, kwa sababu unapokata na panga na shoka, ile shoka inaingia ndani kwenye gogo, na maana yake kule nyama, damu na mifupa na mafuta yanaingia kule ndani. Si rahisi kulisafisha gogo.
Katika hatua nyingine, uongozi wa bodi ya nyama nchini umewataka wafanyabiashara wa nyama kuwa na umoja ili waweze kumudu uendeshaji wa biashara hiyo kwa njia za kisasa.
Kwanza kwa kumtafuta mtu ambaye ana supply au anauza vifaa ambavyo ni bora, lakini vile vile kumtafuta mtu ambaye anaweza akakopesha hela, kwa sababu katika changamoto kubwa ya kucontrol au kudhibiti ubora wa nyama, changamoto kubwa ni mitaji ya hawa watu.
Alex Lasike ni mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara wa nyama jiji la Arusha, Wanjamuko, amesema adha kubwa wanayoipata katika biashara hiyo ni kutomudu gharama za vifaa, huku baadhi ya wadau wa maendeleo na taasisi za fedha mkoani humo wakilazimika kuingilia kati swala hilo.
Kikubwa, kila mfanyabiashara ukimwambia anunue vile vifaa, bei yake ni kubwa kidogo, maana ukitaka kuweka vifaa vile bucha moja ni around 3,400,000. Tumeongea na benki ya Amana, wamekubali kutukopesha hela kwa wingi wetu.
Tasnia nzima ya nyama tumekuwa na mazungumzo nao kwa muda mrefu jinsi ya kuboresha mashine hizi ambazo zinatumika. Tumejaribu kuangalia ni vifaa gani vyenye ubora wa kutosha, tukaweza kugundua kwamba kuna vifaa bora zaidi ya hivi ambavyo tumevizoea sasa.
Watakapokamilisha vigezo ambavyo kwamba tumekubaliana, tutaweza kuwakopesha au kuwawezesha kuwanunulia vifaa hivyo kwa ajili ya kushirikiana na wadau wengine katika sekta ya uuzaji nyama ili kuhakikisha wananchi wanapata nyama iliyokuwa salama.
Bodi hiyo imetoa rai kwa wafanyabiashara wa nyama kuzingatia swala la wanyama kufanyiwa vipimo na madaktari ambao kazi yao ni kuangalia ubora wa mnyama na nyama yenyewe pamoja na kumpumzisha mnyama kabla ya kuchinjwa kati ya saa 12 hadi saa 24, kwani kumpumzisha mnyama huongeza ubora wa nyama.
Haya, wafanyabiashara wa nyama na wenye mabucha, habari ndio hiyo kutoka kwa serikali. Mimi naishi hapa Godfrey Kusorwa, Jacob Mbuya atakuja kukupeleka viwanjani.
Keo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.